Na karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo kwa hivi sasa. Nipo na Mikoi Kisugu kwa namna ambavyo mambo ni mengi ya kimichezo, nikasema bwana nimtafute Mikoi tuchagize kwa namna moja ama nyingine. Mikoi, yupo vizuri?
Niko sawa sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Mwingi wa rehema ametenda. Tuko katika maeneo ya pika pika mtu mweusi. Tunapatikana hapa maeneo ya Mkuruma kama unavyoona. Hapa ofisini kwetu tunashughulika na mambo carrying, forwarding, tuna import, tuna export, tuna shipment tunafanya na mambo mengine. Kwa hiyo mtu yote kama na issue na hayo mambo basi eneo ni Mikoi Kisugu, kila kitu kitakwenda sawa sawa kupitia mseko wa carrying forward.
Bana, kama alivyozungumzia Mikoi kwa namna ambavyo utamtafuta ili mambo endelee kuwa vizuri zaidi. Mambo ni mengi sana. Kuna namna ambavyo Simba baada ya kutolewa kwenye kombe la shirikisho la CRDB, Mikoi Kisugu, video zako zilisambaa na kuzungumza kwamba uliweka au kuweka akiba ya maneno, ukasema kwamba hakuna kutuzuia, tutabeba kombe la shirikisho barani Afrika na tutabeba CRDB, hakuna kutuzuia. Mikoi Kisugu, video yako imeibuka tena kwa mara nyingine baada ya kupeperushwa katika mashindano ya CRDB. Wewe unasemaje Mikoi? Ndugu yetu Haji Manara alisema kwamba na kuibua na kuandika caption pale baada tena kutolewa. Mikoi unasemaje?
Kwanza niwashukuru sana wale wote ambao wanapost ile video. Na niwapongeze, lakini kikubwa niendelee kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema kwa kuipost ile video. Kweli video ni ya kwangu, ni maneno ni ya kwangu, ni maneno ya football.
Ulikiri.
Siku zote mtu wa mpira, mtu mwenye akili timamu kama mimi, huamini kwenye kushindwa, anaamini kwenye kushinda. Na siku zote kama Simba tunapoingia kwenye mashindano, mentality ya kwanza kama crew ya Simba kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima tuseme leo hii haijawahi kutokea mshabiki duniani kote akasema timu yangu inakwenda kushiriki kwenye mashindano fulani, tuhitaji tournament katika hiyo mashindano. Utamuona huyo mtu yuko sawa sawa, maana yake mtu hayuko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nimesema na nitaendelea kusema, ni maneno ya kwangu wala si maneno ya mtu mwingine. Ni maneno ambayo moja nilikuwa najaribu kutengeneza spirit kwa wapambanaji ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana, maneno ya Kisugu yanakwenda kutimia. Lakini tunaamini katika kusema kuna jitihada na kuna kudra. Tunaamini kwenye kusema, na ndio maana mwisho wa siku tutazungumza, lakini kwenye video ukiangalia kuna neno nasema endapo Mungu ikimpendeza.
Ulizungumzia endapo Mungu ikimpendeza.
Yes. Maana yake tunajua kwamba sisi kama binadamu tutasimama kwenye jitihada, lakini pia Mwenyezi Mungu ana nafasi yake kusimama kwenye nini? Kwenye kudra. Leo hii wewe mwandishi unaweza nikakuuliza jambo usiweze kunijibu. Nani umemuona katika timu 16 za ligi ya NBC? Siku ya kwanza kipenga cha ligi kinaanza kupulizwa, akasema kwenye mashindano tumeingia hatutaki ubingwa. Yupo mshabiki wa namna hiyo? Yupo?
Hakuna.
Ajabu nini? Watu wa posti. Na mimi ndio kitu ambacho nafurahi sana kuona namna ambavyo kauli zangu zile za kishujaa pindi endapo ninapozungumza watu wanazikubali na wanaendelea kuziposti. Sifa ya shujaa ni kusimamia katika kile ambacho anachokiamini. Sifa ya shujaa ni kusimama katika misimamo ambayo yeye anayoiamini. Mimi sio kinyonga, mimi ni binadamu. Lazima nionyeshe tofauti kati yangu mimi na nani? Na kinyonga. Kinyonga ndo ana asili ya kubadilika. Binadamu hana asili ya kubadilika. Kwa hiyo ni maneno ya kwangu. Na naendelea kusema tumeshindwa kwenye kombe la CRDB, tumetolewa, tumekubali, lakini tunapigana, tunakwenda kuchukua ubingwa NBC.
Mikoi, mmeshapoteza mataji mawili mpaka hivi sasa. Kombe la shirikisho barani Afrika limeota mbawa, CRDB nalo pia limeota mbawa. Hiyo unazungumziaje? Kuna namna ambavyo mategemeo ya Simba yalikuwa ni kubeba makombe haya yote, lakini mpaka hivi sasa kama ulivyozungumzia amebakisha kombe moja. Kwa timu kukosa makombe mawili kama haya, wewe unazungumziaje?
Kwanza mwandishi wanatusemea Simba ni taasisi na msemaji wake. Na Simba kila mashindano tunagawa. Mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Miaka 6 mfululizo tunaishia robo. Sisi Simba tukasema tumechoka robo. Wenzetu Dar es Salaam Africans wakatutania wakasema hao mwaka robo. Target ya Simba ikaja kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tukasema mwaka huu target yetu kufika nusu finali ya shirikisho barani
Afrika.
Tulivyofika finali, matamanio ya kibinadamu yamekuja tu, lakini si ilikuwa malengo, malengo yetu ilikuwa nusu. Kwa hiyo leo ukienda kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, target ya Simba na mipango ya Simba tumefanikiwa mwandishi.
Target ya Simba
Na mipango ya Simba tumefanikiwa kwenye mashindano ya shirikisho.
Kwa sababu malengo yalikuwa nusu. Matokeo yake leo tunaitwa wana fainali wa shirikisho barani
Barani Afrika.
Sawa. Target ya pili tuliamini kwa sababu mashindano yapo mbele yetu, CRDB tukachukue. Tumekosa, tumekubali kwa sababu moja, kwa sababu tu tumekosa kombe, lakini hakuna madhara makubwa yaliyotukuta katika yale mashindano. PC ipo mechi bado tatu mbele, tunakwenda kupiga tarehe 15 na Dar es Salaam Young Africans kwa mujibu wa ratiba, lakini
Of course. Future of ni ule mwezi wa sita, mechi ambazo Simba wenyewe ameposti pale.
tuna mechi tatu: Dar es Salaam Young Africans,
Ken Gold.
Kagera Sugar na Ken Gold. Dhamira na nia tunabeba, na kauli ya kusema tunabeba Simba ibaki pale pale,
Kauli ambayo
yasema tunabeba NBC inabaki pale pale.
hii tunabeba.
Yes, yes, yes. Hii NBC ukisema hii weka na maandishi matatu pale NBC, maliza mwisho tunabeba hii NBC.
Mikoi tena. Kwamba kwamba Kauli ya kombe la shirikisho imegeuka kuja huku tena Mikoi.
Yes, yes. Bado tuko vitani, bado tunapambana. Wachezaji wale wanakwenda kuipambania taasisi, niwapongeze sana, wanajitoa jasho na damu kuipambania taasisi ya Simba. Nasi tunasema tumeridhishwa na namna ambavyo wapiganaji wetu walivyojitoa katika timu.
Amuwalaumu.
Leo tumetoka kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Cha kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, tumemachua, tumekuwa, tunajua kwamba mpira una matokeo japokuwa yanaumiza. Leo kila mmoja amekuwa mashahidi. Ndani ya siku 7 Simba tumecheza mechi 3. Ndani yake kuna kusafiri. Mashabiki wa Simba tunaamini kwamba hawa ni binadamu, hizi sio mashine. Na kwa sababu sisi tumeshamachua, sisi tumeshajua, hatukupiga kelele kuleta kile kijimbo cha kuharibu magari ya watu na majumba ya watu kuandika kwamba sisi hatuchezi, hatuwezi kufika kwa sababu sisi timu ya mpira tutaendelea kucheza. Japokuwa tunajua ratiba iko ngumu, lakini tutaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba taasisi ya Simba inakwenda kupambaniwa na jasho na damu.
Mikoi Kisugu, kabla tujafika kuizungumzia dabi, mpaka hivi sasa pressure kuna namna kama imeanza tena kuibuka, pressure kuwa kubwa sana. Jana umefanyika mchezo wa fainali klabu bingwa barani Afrika, na baada ya kufanyika hapo leo hii mapema kabisa ranking za kafu zimetoka, vilabu 10 ambavyo vipo kwenye nafasi ile. Kwa haraka haraka nikisoma hapa, nafasi ya kwanza ni Al Ahly, nafasi ya pili ni Mamelodi Sundowns, lakini nafasi ya tatu ni Esperance Tunisia, nafasi ya nne ni RS Berkane, nafasi ya tano ni Simba kutokea Tanzania. Pyramid licha ya kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini yupo nafasi ya sita. Ranking zimetoka baada ya fainali ya jana, Mikoi Kisugu, Simba nafasi ya tano. Wewe unasemaje?
Mimi nafikiri naishiwa maneno ya kusema. Ukenda kwenye lenki ukisema Simba ya tano, ya tano wapi? Rufiji. Ya tano wapi? Kwa kina Kisugu Mkugilo. Ya tano wapi? Machame Moshi. Hapana, ni ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Afrika ni nini? Ni kitongoji? Ni kijiji? Ni wilaya? Afrika ni bara, brother. Kwa hiyo ukisema Simba nafasi ya tano kwenye bara la Afrika, je, kwenye bara la Afrika amekuwaje ya tano? Maana yake Afrika unakwenda kuzungumzia nchi 54 ambao ni wanachama wa shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF. Katika nchi 54 waliokwenda shule watanielewa. Fanya maksimamo madogo, kila nchi iwe na vilabu 15 ambavyo vinashiriki kwenye ligi kuu ya NBC. Hatuzungumzii ligi daraja ya kwanza, tunazungumzia ligi kuu.
Of course.
Piga mahesabu 15 mara 54 unaenda kukuta zaidi ya 800 na something. Alafu wenye mpira wao wanasema hawa watano kwa ubora katika bara la Afrika. Nendeni mkawape somo vizuri huda.
Mikoi unazungumza
Nendeni mkampe somo yule Semanile Haji Manara kwamba sisi ni bora katika bara la Afrika.
kwamba
Tulipokuwa tunazungumza kwamba sisi bora, tulikuwa kwamba hatuoti, tulikuwa tunajua kwa sababu namba zilikuwa zinaturuhusu kupeleka sisi kwenye nini? Kwenye ubora. Leo kwenye mpira wao wamesema, jana kabla hujasema kuna kitete nchange mmoja hivi, yule mwalimu Yanga kaposti anasema, hey, nendeni mkawazodoe waandishi walikuwa wanasema ya 4, leo Simba ya 5. Sasa ya 5 wewe umeandika kwa kebehi, ya 5 umeandika kwa kuwapongeza.
Kwa nafasi hii niwapongeze sana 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 management ya Simba chini ya Madam CEO. Leo hii kama shirikisho la soka barani Afrika CAF linakwenda kutoa lenki, linasema Simba ni ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Kongole kwa wanasimba wote kwa kusimama na kuitetea hii taasisi.
Piramidi licha ya kuchukua kombe lakini hajafanikiwa.
Lakini kwa sababu kabla Waswahili wanasema ukimsifia anayekimbia lazima umsifie anaye mkimbiza. Tuisifie sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani, umoja, mshikamano kwenye nchi ndio unatupa fursa Simba ya kupambana leo kwa ubora wa tano katika bara Afrika. Hongera sana kwa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Hongera sana rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia, makamu wa rais Asumani Nyamlani, katibu mkuu Wilfred Kidao. Hongereni sana bodi ya ligi, mzee wangu Mguto umefanya kazi kubwa, Almas Kasongo mmepambana. Leo ligi ya NBC inakwenda kutoa timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Sio kazi ndogo guys. Naamini ni nafasi ya kujidaia, lakini bado tuna safari ndefu kuiona Simba mwakani na shika ya pili au ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hatutafika kwa historia, tutafika kwa mipango endelevu, kwa mikakati iliyopo inayosimamiwa na mwekezaji wa klabu yetu Mohamed Dewji na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba almaarufu Mo.
Mikoi Kisugu, ukiachana na taarifa hiyo, Simba kushika nafasi ya
Kwani mbaya kidogo? Wewe uitaki mimi nipite pite kidogo nisafishe safishe huko?
Unataka usafishe? Kama kuna kusafisha sasa.
Hey, leo watazamaji mmemwona mwandishi hataki Simba ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wanajua wasicheze, wache sisi tuendelee kucheza, tukusanye ubora wetu kwenye bara la Afrika.
Hebu rudia hapa Mikoi kwamba ili
Wasicheze, wacha sisi tucheze ili tuonyeshe ubora wetu kwa nafasi ya tano kwenye bara Afrika. Watalia sana, watanuna sana. Yuko mwana taarabu mmoja aliwahi kuimba, anasema aliyepewa kapewa, hata mkifanya nini, aliyepewa Wenye mpira wao wametoka hewani.
Kaimbaje tena? Kapewa.
Hali mzuri upo, Simba ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo.
Haya ni maendeleo kwa Tanzania.
Yes, ni moja ya kujidaia. Nimesema kwenye nchi 54, kwenye vilabu 810, mwenye mpira wake anasema huyu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Maana yake inakwenda kupromote zaidi ligi yetu ya NBC, kuona namna ambavyo ina ushindani mkubwa, inatoa klabu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Jana imefanyika fainali, umezungumza mwenyewe, kati ya Mamelodi na Pyramids.
Na Pyramids.
Aliyechukua kombe
Pyramids hakuweza kumfikia Simba.
Pyramids amekuwa bingwa wa Afrika, lakini hakuweza kuifikia Simba kwa renki ambazo shirikisho wametoa. Lakini moja kufurahia, jana kwenye fainali imetoa somo, akina Ali Mzuri wajue, watumie maiki zao vizuri kuwafahamisha Watanzania kwamba linapokuja swala la kitaifa watu wanakuwa wamoja. Jana kama uliangalia ile fainali, mashabiki wa Al Ahly, mashabiki wa Zamalek ya Misri waliungana kwa pamoja na jezi zao wakienda kuipa support Pyramids kwa sababu imetoka kwenye nchi yao, na ndio maana wamefanikiwa kwenda kushinda tournament. Leo hii Tanzania tumekwenda kucheza fainali wapi? Zanzibar. Mmoja wa viongozi wateuliwa aliowateua ndugu yangu mzee wetu rais wa serikali ya mapinduzi au Hussein Mwinyi, wamekwenda kumsaliti na wamekwenda kutangaza hadharani Dodoma kwamba tumehusika kuhakikisha Simba achukue ubingwa.
Walienda kutangaza kabisa rasmi kwamba walihusika.
Yes. Yes.
Mikoi, ushahidi unao?
Upo.
Eh?
Upo. Video zipo. Mteuliwa mmoja anasema ingekuwa jambo la ajabu kwenye jimbo langu kuchukua ubingwa na kunikera. Huyu ameteuliwa na Hussein Mwinyi. Kwa hiyo Hussein Mwinyi ajue kuna watumishi wake alioteua ndio wamekwenda kumsaliti na kuisaliti serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Jitihada walizokuwa wanafanya Simba achukue ubingwa, wao walikuwa wanapambana Simba asichukue ubingwa. Zipo video.
Mikoi,
Unataka uzione?
Tutazitafuta, tutazionyesha hapa. Mikoi,
Hapo hapo kwenye Instagram ya Ally Kamwe amepost uwanja wa Rayon Sports ambao utatumika kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Young Africans, akasema caption yake, wananchi wa Rwanda mko tayari kuipokea Young Africans?
Wako tayari kuipokea, waende. Wako tayari, mimi nawasemea waende.
Kuna muda nidhamu lazima itengenezwe kwenye football.
Unadhani nani
Kuna muda lazima mkubwa ajulikane kwenye mpira. Mimi nawaombea dua, yawezekana kama kuna michango ya kuchangia nauli ya kwenda huko, mimi niko tayari kuwachangia waende.
Mikoi unasema?
Waende. Waende.
athari yako unaionaje?
Hakuna athari. Haipo. Mpira uendeshi kwa matakwa ya mtu, unamuendesha kwa matakwa ya kanuni. Wasije waende wakacheza na leo.
Ni kwa nini Young Africans wameitumia tarehe ile ile kwenda kucheza mchezo wao wa kirafiki?
Wao wenyewe ndio wanajua, mimi siwezi kuwasemea. Nafikiri wao nendeni mkawahoji, watakuwa na uwezo mkubwa wa kusema. Lakini sisi kwa sababu tunaheshimu bodi, sisi tunaheshimu mamlaka chama cha mpira wa miguu, tunajua tuna ratiba ya mechi NBC, tunahitajika kucheza tarehe 15 na inshallah maandalizi tumeshaanza. Mashabiki tuko vizuri, tuko sawa sawa, tiketi zetu ziko mfukoni na tarehe 15 tutakwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sisi tutakwenda.
Mikoi wanataka viongozi wajiuzuru ili kucheza dabi ya Kariakoo. Kunaonyesha kwamba kuna namna kwamba Simba wanapendelewa na bodi ya ligi kwenye hii dabi ya Kariakoo. Wewe unazungumziaje?
Ligi ya NBC anaongoza nani?
Wekundu wanaongoza Young Africans.
Vipo watu ambao wanachukiwa wanaongoza ligi? Wanaongoza kwa kupigiwa kura, wanaongoza kwa mujibu wa taratibu na kanuni, ukishinda unakuwa pale juu. Acheni. Waambie watumie akili kwa kufikiri, watumie kichwa, wasitumie makalio.
Mikoi kwamba
Watumie kufikiri kichwa, wasitumie kufikiri kwa kutumia miguu. Leo unaongoza kwenye ligi ya NBC, alafu unasema aliyesababisha kupa pointi 3 kuongoza hafai. Swali waulize. Tarehe 15 wanacheza Rwanda, si ndio?
Of course.
Baada ya Rwanda ligi itakuwa imeisha, watarudi kucheza.
Watarudi kucheza.
Nani anasimamia hiyo ligi?
Mguto
Akili matope hizo. Wana akili? Wako sawa sawa? Waandishi wa shaurini hawa wameshavurugwa.
Mikoi?
Yawezekana wana shida na afya za akili.
Mikoi naomba.
Nendeni mkachukue mruturutu ule, chukueni mdimpoli mchanganye pamoja. Twangeni, wapeni wanywe dawa, inawezekana ikawatibia akili zao zikarudi zikawa sawa sawa. Mimi nilifikiri na ningeunga mkono wangesema sisi hatushiriki ligi, lakini leo wai mechi moja
Baada ya hapo Simba jana waliposti wakasema kwamba simu ya Juni 15 bado haijapokelewa, tuendelee kusubiri.
wanatuogopa Sheikh.
Uliona Simba wenyewe caption, kuna namna ambavyo wameandika Mikoi jana, wakaweka picha ambayo Aua anapiga simu, wakasema simu ya Juni 15 inaita bado tusubiri iendelee kupokelewa. Wewe unasemaje Mikoi?
Hata mimi nilijaribu kupiga simu ya Juni 15 ikawa inaita wataki kupokea.
Hata wewe Mikoi?
Kwa sababu wachezaji watapiga simu kwa wachezaji wenzao, mashabiki watapiga simu kwa mashabiki wenzao.
Kwamba wewe Mikoi, naomba urudie kwamba
Mimi nimepiga simu kwa mashabiki wenzangu. Pigia mdogo wangu wa karibu sana Godi Yanga simu apokee. Nikaona labda Godi Yanga amelala. Nijaribu kwa yule mzee yule kubwa jinga, mzee wa Maukoto. Nikapiga simu, bahati nzuri akapokea.
Ukamwambiaje?
Nilipomwambia tarehe 15 tu akakata.
Kumbe ndio ipo hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans hawapokei simu Mikoi.
Waambie tu. Kama wao wapokee simu hapo tujibu, wanakuja tarehe 15 waje. Na mimi nakwambia wallahi wa billahi, kwa mziki ule wa Simba, winga Mpanzu Kibodeni si hawaji.
Mikoi kwamba naomba urudie.
Ilizi haipo.
Winga?
Winga Mpanzu, winga Kibodeni, wallahi hawaji tarehe 15. Ilizi yao haipo. Ilizi haipo. Unacheza bila ilizi. Aziz Ki haipo unacheza. Wale walijua Aziz Ki wanamuuza mapema. Wakaona je, tutakwendaje bila Aziz Ki hayupo? Tunaweza kwenda? Wakatengeneza slogan yao, hatuji. Wasije, wende Rwanda, sisi tutakwenda tarehe 15.
Kwamba miongoni mwa sababu nyingine ambayo Young Africans hawataki kuleta timu ni nini Mikoi? Kukosekana kwa Azizi ni sababu kama ulivyozungumzia wewe.
Hapana. Fabius Mwamba Ngoma chini, Yusuf Kagoma mkata umeme juu, wote tatizo. Fainali ya kafu, Barakano ameenda kulia kwa mwamuzi, tutolee Kagoma tushinde. Wewe mtu wako wana akili, sometimes akili wanazo wale.
Mikoi wanasema Ahmed Arajiga ndio miongoni mwa marefali bora ambao tunao katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwenye kile ambacho kimetokea katika mchezo wa CRDB. Wewe unasemaje Mikoi? Ni kweli Arajiga anapaswa kupewa hizo sifa ambazo watu wanampa hivi sasa?
Si Arajiga tu. Komba via mwamuzi bora. Sio Komba tu. Yawezekana Ramadhan Kayoko pia mwamuzi bora, ndio maana apewa nafasi ya kuchezesha.
Watu kwa nini wamemtathmini Arajiga kwenye ile mechi ya Simba dhidi ya Singida?
Sasa wewe ndio mtu wa kutujibia. Mimi naamini ubora wa Arajiga anazungumza si kwa sababu uta mechi moja. Arajiga ameshacheza mechi ya Simba na Yanga. Shomari Kapombe anakanyagwa na Boka ndani. Unakumbuka hiyo? Kweli ni mwamuzi bora Arajiga. Ana beji ya FIFA. Wewe unaamini kwamba beji ya FIFA Tanzania iko moja?
Shomari
Unaamini beji ya FIFA Tanzania iko moja?
hapana, ipo moja.
Kwa hiyo kila mwenye mwamuzi ya beji ya FIFA anakuwa bora kwa sababu FIFA wenye mpira wao wameona ubora wake na ndio maana wameenda kumpa nini?
Kwa nini umetumia tukio la Shomari Kapombe na Shedrack Boka kwenda kumhukumu Arajiga?
Mimi sijamhukumu, nimemsifia kwa ubora wake.
Eh?
Nimesifia kwa ubora wake.
Kwa nini usitumie tukio la Baka na Gibril Sillah? Kadi nyekundu pale Chamazi.
La karibu yangu ndio lile nimeliona.
Lakini hilo nalikumbuka.
Yes. Ubora wa Arajiga, sio? Moja ni waamuzi bora wa Arajiga. Lakini mimi naamini tuna waamuzi wetu wote bora kwenye ligi ya NBC. Na ndio moja ya ubora wa waamuzi wa ligi ya NBC umewapelekea Dar es Salaam Young Africans kuongoza ligi.
Ubora?
Wa waamuzi kwenye nchi ndio umepelekea Dar es Salaam Young Africans kufanyaje?
Mikoi, mbona kama hatukuelewi hapo na ukiwa
Anaongoza ligi nani?
Young Africans. Umezungumzia
Anaongoza kwa kuteuliwa, kwa kupata matokeo. Kila kipiga goli Yanga nani anasema weka kati? Kwa hiyo Yanga ameongoza ligi kwa ubora wa
Hapo hapo Kisugu, Yanga wanajisifia kuhusiana na Fiston Mayele. Jana baada ya kuchukua kombe la Afrika na kufunga goli katika penali, wanajisifia kuona mchezaji wao amevaa medali lakini pia ameheshimisha Afrika. Tunaona kwenye posti zao.
Waache wajisifie. Na ndio maana unajua ngumu sana kumjadili mtu ambaye anayefikiria kwa kutumia miguu. Wewe mwandishi, Mayele mchezaji wa timu gani?
Pyramid.
Wacha wajisifie. Wacha wajisifie.
Lakini ametoka Young Africans.
Nasema hivi, wacha wajisifie. Mama yake yuko Yanga?
Hapana.
Baba yake yuko Yanga?
Hapana, wapo Kongo.
Mpira kaanza kucheza Yanga?
Hapana.
Wacha wajisifie.
Hapo hapo Ally Kamwe baada ya hapo aliposti ile mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo goli lao lilikataliwa la Stephane Aziz Ki, akasema
Wanafulana wao wameandika tumefanyaje?
tumemsamehe.
Sasa unajadili nini?
Kwa nini
Mimi nataka unajua, naambia waandishi msifananishe kati ya Alphonse na Ali, ni vitu viwili. Akina Ali wote tuna akili, akina Alphonse hazijakamilika. Hawa ndio wenye fulana ya kusema amefanyaje.
Wamemsamehe.
Sasa leo wanajadili nini?
Nimejiuliza kwa nini Ally Kamwe aliposti ile video tena na kusema kwamba
Mwambie leo Mithali jana akaposti ile, mwambie leo akaposti ile, tumefanyaje?
na hapo hapo alisema uchunguzi tumeufanya, lile lilikuwa si goli. Na jana aliposti baada ya Mayele kuweka kambani, ni kwamba kile baada ya kufunga Mayele aliona kwamba amelipiza kisasi.
Kwamba
Hapa Ally Kamwe tumtathmini vipi mimi?
kuna Ali na kuna Alphonse. Kwa hiyo mtathmini kama Alphonse, lakini usitathmini sisi akina Ali. Kuna Alphonse, kuna Ali. Kuna Ali mzuri, kuna Ali Kisugu na kuna Alphonse Shabani. Akili kisoda.
Kisugu hapo hapo tumeona Privadinho ameposti picha ambayo yupo rais wa Young Africans pamoja na rais wa Paris Saint-Germain, PSG.
PSG.
Akasema huyu ni rais wa vilabu bora Ulaya, huyu ni rais wa vilabu bora Afrika. Kwa mara ya kwanza PSG imeweka historia kuchukua Champions League. Kwa hiyo Privadinho akasema baada ya combination ile ndio imechangia PSG kuchukua UEFA. Kwa hiyo zamu ya Afrika sasa inakuja kwa Young Africans.
Inafuata. Wewe unasemaje?
Kwanza tumpongeze kwa ile andiko. Ameliandika vizuri. Lakini kabla hujamsifia niye kimbiza, msifia niye.
Kimbiza.
Yes, kwanza tusifie chama cha soka Tanzania TFF kwa kupeleka jina la Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu kwenye bara la Afrika. Mimi naamini kwamba shirikisho liona ubora wake, shirikisho ambalo wao hawalitaki. Lakini leo huwezi kumsifia engineer kuwa mwenyekiti wa vilabu bora katika bara la Afrika bila kwenda kugusa chama cha mpira ambao jina lake wafanyaje? Waliopeleka. Ndio. Kwa hiyo maana yake chama cha mpira wa miguu Tanzania ndio wao waliogundua ubora wa kipaji cha Engineer Hersi, ndio maana wakafanyaje? Kwa hiyo mwambieni Privadinho andiko lake ni zuri, lakini kabla hajaandika andiko la kumsifia rais, aandike kipaji walichokigundua shirikisho la soka barani na ni shirikisho la soka Tanzania TFF.
TFF.
Maana yake ubora wa Hersi wao kina Privadinho walikuwa wajui. Rais wa TFF Mheshimiwa Karia, hongera sana.
Ndiye aliyejua kipaji chake kupeleka. Maana yake siku zote ukimsifia aliyekimbia,
Lakini Kisugu, umekutana na video yako, picha yako ina trend sana ile unabeba kombe.
mshabiki bora lazima azungumzwe, mshabiki bora lazima asemwe, mshabiki bora lazima atukanwe, mshabiki bora lazima atrendi kwenye mitandao.
Wametumia sana. Imetumika kwenye finali, imetumika kwenye nusu finali.
Mikoi, tukiwa tunamalizia tumalizie na hili. Baada ya mechi ya CRDB kumalizika, ilionekana kibegi cha makombe, kikapu cha magoli vimetekelezwa. Vimeachwa kwa namna ambavyo watu hawajavithamini. Picha umeziona Mikoi, wewe unasemaje kwenye zile picha?
Begi ya makombe kiko Yombo kimefika salama, na alokileta Yombo ni mwenyewe na wala hakijapotea. Kwa hiyo mambo ya system na mitandao mizari wao wameamua kutengeneza, wache tengeneze.
Kibegi cha makombe kilionekana kipo maporini Mikoi.
Nasema hivi, kibegi cha makombe kipo na kimefika salama, kiko maeneo ya Tandika, hakijapotea. Tuachane kujadili mambo ya mitandao mengine, nafikiri hayana msingi wote. Shukrani sana waandishi wa habari na washukuru sana.
Shukrani Mikoi.